Ndugu zangu, habarini ya asubuhi. Mimi naitwa Julius Sunday Mtatiro, ni mkuu wa wilaya Tunduru hapa mkoani Ruvuma. Ninapenda kuendelea kuwapatia taarifa na hasa taarifa za leo asubuhi saa 2 asubuhi hii hapa daraja la mto Muhuwesi Tunduru kwamba leo palivyokucha maji yalikuwa yameshuka, na kwa hiyo timu zetu za vyombo pamoja na wenzetu TANROADS wakashirikiana kuendelea na kazi ya itifaki ya ukaguzi wa daraja kama liko salama, ambayo hiyo ni itifaki ya TANROADS kwa madaraja makubwa kama haya yanapokuwa mpata changamoto kama hiyo. Na mwisho wa siku TANROADS wamejiridhisha kwamba daraja ni salama na linaweza kupitika. Kwa hiyo baada ya kubaini hivyo, kamati ya usalama wa wilaya imeamua baada ya kupokea ripoti hiyo kwamba barabara hii ifunguliwe, ni salama na iendelee kutumiwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa madereva na abiria na watu wote wanaoendesha vyombo vya moto wanaotaka kuingia Tunduru na kutoka Tunduru, kutoka pande zote, mkoa wowote nchini Tanzania, wilaya yote, basi wanaweza wakaendelea kutumia barabara yetu, kwa sababu hivi sasa maji yameshashuka na barabara ni salama na inapitika pande zote mbili. Lakini endelea kuwakumbusha tena madereva wakumbuke kwamba mwendokasi unaua. Mahali popote pale walipo ndani ya nchi yetu waendeshe magari kwa mwendo ambao unaruhusiwa kulingana na hayo maeneo, ili tuepuke ajali na vifo na majeruhi na tuendelee kuwa salama kuijenga nchi yetu. Na wakaribisha sana Tunduru. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tunawashukuru sana TANROADS pamoja na wakuu wote wa vyombo Tunduru kwa kushirikiana kufanya ulinzi katika kata zote ambazo abiria mbalimbali waliokuwa wamekwama na magari kutoka mikoa mbalimbali yalipolala, basi doria zimekuwa nyingi na kadhalika. Kwa hiyo I'm so much proud of you guys kutoka kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, lakini pia nawashukuru sana wahandisi wa TANROADS kwa kazi kubwa. Nasema asanteni sana na karibuni sana Tunduru, tuendelee kushirikiana.